Ushahidi ulioenea wa unyanyasaji na mateso kutoka kwa mwanzilishi wa mojawapo ya makanisa makubwa ya kiinjilisti ya Kikristo duniani umefichuliwa na BBC. Makumi ya waumini wa zamani wa kanisa la Synagogue Church of All Nations, ikiwemo raia watano wa nchini Uingereza, wanadai kupitia ukatili ikiwa ni pamoja na ubakaji na utoaji mimba kwa lazima uliofanywa na marehemu TB Joshua wa nchini Nigeria. Madai ya unyanyasaji katika eneo la siri la huko Lagos yamechukua takriban miaka 20.
You see everything.
When TB Joshua needs to go to toilet, two of us has to be there in the toilet. He would remove his underwear to his knee level. Then we bring it down. We don't allow him to bend down.
There was a lot of strange things behind closed doors.
His underwears, you know, he wears white. Most times he pours this honey.
Uongozi wa kanisa la Synagogue Church of All Nations haukujibu madai hayo, lakini umesema madai hayo na mengine ya awali hayana msingi. TB Joshua aliyefariki mwaka 2021 alikuwa mhubiri na mwinjilisti mwenye mafanikio makubwa akiwa na wafuasi wengi duniani. Masimulizi ni mengi ya watu waliojionea matukio ya ukatili wa kimwili au mateso yaliyofanywa na Joshua, ikiwa ni pamoja na matukio ya unyanyasaji wa watoto na watu kuchapa viboko na kufungwa minyororo. Wanawake wengi wanasema kuwa walinajisiwa na TB Joshua, huku idadi ya wengi pia ikidai kuwa walibakwa mara kwa mara kwa miaka mingi ndani ya boma hilo. Kuna tuhuma nyingi za kulazimishwa kutoa mimba kwa lazima ndani ya kanisa, zikilandana na tuhuma za ubakaji zilizofanywa na Joshua. Kuna mwanamke mmoja ambaye anasema aliachishwa kazi mara 5. Ushuhuda mwingi wa moja kwa moja unaelezea jinsi Joshua alivyodanganya uponyaji wa miujiza uliotangazwa kwa mamilioni ya watu ulimwenguni kote. Mmoja wa wahanga wa unyanyasaji, mwanamke wa nchini Uingereza anayeitwa Ray, alikuwa na umri wa miaka 21 alipoacha masomo ya shahada yake katika chuo kikuu cha Brighton mwaka 2002 na alijiunga na kuandikishwa katika kanisa la TB Joshua. Alitumia miaka 12 iliyofuata kama mmoja wa wale wanaoitwa wanafunzi wa Joshua ndani ya eneo lake huko Lagos. Sote tulidhani tuko mbinguni, lakini tulikuwa kuzimu, na kuzimu kunatokea mambo mabaya, ameiambia BBC.
I just remember sitting there thinking to myself, this is incredible. I feel like I'm sitting in the Garden of Gethsemane under the olive trees with Jesus.
Ray anasema alinajisiwa na Joshua na kuwekewa aina ya kifungo cha upweke kwa miaka 2. Unyanyasaji huo ulikuwa mkali sana kiasi kwamba anasema alijaribu kujiua mara nyingi ndani ya boma hilo. Katika kanisa la Synagogue Church of All Nations la TB Joshua kuna wafuasi wa kimataifa wanaoendesha channel ya TV ya Kikristo iitwayo Emmanuel TV na mitandao ya kijamii yenye mamilioni ya watazamaji. Katika miaka yote ya 1990 na mwanzoni mwa miaka 2000, makumi ya maelfu ya mahujaji kutoka Ulaya, Amerika, kusini mashariki mwa Asia na Afrika walisafiri hadi kanisani nchini Nigeria kumshuhudia Joshua akifanya miujiza ya uponyaji. Takriban wageni 150 waliishi naye kama wanafunzi ndani ya boma lake huko Lagos, wakati mwingine waliishi kwa miongo kadhaa pia. Zaidi ya wanafunzi 25 wa zamani wa TB Joshua walizungumza na BBC kutoka Uingereza, Nigeria, Marekani, Afrika Kusini, Ghana, Namibia na Ujerumani, wakitoa ushuhuda wenye nguvu wa kuthibitisha uzoefu wao ndani ya kanisa pamoja na matukio ya hivi majuzi zaidi ya mwaka 2019. Waathiriwa wengi walikuwa katika ujana wao walipojiunga mara ya kwanza. Katika baadhi ya kesi zinazowahusu raia wa Uingereza, wanadai usafiri wao hadi Lagos ulilipwa na Joshua kwa uratibu na pia ulilipwa na makanisa mengine ya Uingereza. Ray pamoja na waathiriwa wengine wengi waliohojiwa walilinganisha uzoefu wao wa kuwa katika ibada. Jessica Kaimu kutoka Namibia anasema masaibu yake yalidumu kwa zaidi ya miaka 5. Anasema alikuwa na umri wa miaka 17 wakati Joshua alipombaka kwa mara ya kwanza, na kwamba matukio ya baadaye ya kubakwa na TB Joshua yalisababisha apate mimba na atoe mimba mara 5 akiwa huko. Hizi zilikuwa ni aina za changamoto ambazo zipo mlango wa nyuma. Haya ni masaibu ambayo tulikuwa tunapitia, yangeweza kutuua, ameiambia BBC.
Wengine waliohojiwa wanasema walivuliwa nguo na kupigwa kwa nyaya za umeme na mijeledi ya farasi na mara kwa mara walinyimwa usingizi. Katika kifo chake ambacho kilitokea Juni mwaka 2021, TB Joshua alisifiwa kama mmoja wa wachungaji wenye ushawishi mkubwa katika historia ya Afrika. Akiinuka kutoka kwa umaskini, alijenga himaya ya kiinjilisti ambayo ilihesabu na kuwavuta makumi elfu ya viongozi wa kisiasa, watu mashuhuri na wanasoka wa kimataifa na kuwaweka kati ya ushirika wake. Hata hivyo, alizua utata wakati wa uhai wake, wakati nyumba ya wageni ya mahujaji wa kanisa ilipoporomoka mwaka 2014 na kuua watu wasiopungua 116. Uchunguzi wa BBC ambao ulifanywa na jukwaa la kimataifa la vyombo vya habari vya Open Democracy umeleta kwa mara ya kwanza watu wengi wa zamani wafuasi wa kanisa na kuwafanya kujitokeza kuzungumza juu ya rekodi ya masahibu mbalimbali katika kanisa hilo. Wanasema wametumia miaka mingi kujaribu kutoa ushahidi wa masaibu mengi, lakini wamenyamazishwa kwa ufanisi mkubwa. Idadi ya mashahidi wa BBC nchini Nigeria wanadai walishambuliwa kimwili na katika kisa kimoja walipigwa risasi baada ya kujitokeza kupinga unyanyasaji huo na kuchapisha video zenye madai hayo YouTube. Wafanyakazi wa BBC ambao walijaribu kurekodi picha za boma la kanisa hilo Lagos kutoka mtaa wa umma mnamo Machi 2022 walirushiwa risasi na walinzi wa masuala ya usalama wa kanisa hilo, na wafanyakazi hao walizuiliwa kwa saa kadhaa. BBC iliwasiliana na uongozi wa kanisa hilo kuhusu madai hayo ambayo yamefanywa na uchunguzi wa timu ya BBC. Uongozi haukuwajibu, lakini ulikanusha madai hayo dhidi ya TB Joshua. Kutoa tuhuma zisizo na msingi dhidi ya Nabii TB Joshua si jambo geni. Hakuna madai yoyote yaliyowahi kuthibitishwa, waliandika kama jibu kuhusu tuhuma dhidi ya TB Joshua. Raia wanne wa Uingereza waliozungumza na BBC wanasema waliripoti unyanyasaji huo kwa mamlaka ya Uingereza baada ya kutoroka kanisa hilo. Wanasema hakuna hatua zaidi zilizochukuliwa. Zaidi ya hayo, mwanaume Mwingereza na mkewe walituma barua pepe kwa mashahidi waliojionea ushahidi wao wa mateso kwa video, ikiwa ni pamoja na rekodi ya video ambazo zinaonyesha kushikiliwa na wanaume wanaojiita polisi ambao pia ni wanachama wa TB Joshua kwenye ubalozi wa Uingereza nchini Nigeria mnamo mwezi Machi mwaka 2010 baada ya kukimbia kanisa. Katika barua pepe, mwanaume huyo alisema mke wake alishambuliwa kingono mara kwa mara na Joshua. Aliionya tume hiyo kuwa raia wengine wa Uingereza bado wapo ndani ya boma hilo wakikabiliwa na ukatili. Pia mwanaume huyu anasema hakuna hatua zilizochukuliwa. Ofisi ya mambo ya nje ya nchini Uingereza haikujibu madai hayo, lakini iliambia BBC kwamba inachukua ripoti zote za uhalifu ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya raia wa Uingereza nje ya nchi kwa uzito mkubwa. Kanisa la Synagogue Church of All Nations linaendelea kustawi leo hii likiwa chini ya uongozi wa mjane wa Joshua, Evelyn. Itakumbukwa Julai mwaka jana 2023 aliongoza ziara huko Hispania. Aneka ambaye aliondoka Derby nchini Uingereza na kujiunga na kanisa hilo akiwa na umri wa miaka 17, aliambia BBC kuwa anaamini kuna waathiriwa wengine wengi ambao bado hawajazungumza. Ana matumaini hatua zaidi zitachukuliwa kufichua vitendo vya Joshua. Ninaamini kanisa la Synagogue Church of All Nations linahitaji kufanya uchunguzi wa kina ili kujua ni kwa nini mtu huyu, yani TB Joshua, aliweza kufanya haya kwa muda mrefu kama alivyoamua yeye kufanya haya, alisema.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.